Attention, attention, please.
This is Mambo.
Fashionista, and I love the way she bend over. Ah, nikiwa naye game over. Ah,
Aya, hii ndo ngoma ambayo sasa hivi inasumbua. Hii hapa ndo ngoma ambayo inazingua kwenye mitandao. Kama hujapata kuingia kwenye mtandao wa YouTube, unaweza kukutana na ngoma hiyo hapo, Fashionista. Nimeona pia mapokezi kwenye mitandao, mapokezi ya ngoma kwenye mitandao sio mabaya. Ngoja niangalie kwenye Instagram. Ukiingia kwenye Instagram ya ARROW BWOY, anajiita ARROW BWOY hivyo hivyo.
Yes.
Na cheki pia hata post ambazo umeweka zinapata pia feedback nzuri.
Kabisa.
Kuna baadhi ya post ambazo kuna post moja hapa ilinigusa na pia niliona iligusa watu wengi. Kwa wapi post? Najaribu kuscroll kuitafuta niweze kutana nayo, ambayo ilikuwa ni post ukisema kuhusiana na Nadia alivyoipenda ukamuita ndio hii hapa. My African pop star is a fashionista. Nadia Mukami, umependeza sana. Unajua, okay, tunajua kwamba umekataa sana hii issue ya mtoto wa kike kwamba hamjai kuwa kwenye kitu, hamjai kuwa na uhusiano ama nini. Lakini wewe kumuita my African pop star imepelekea watu wengi kujiuliza, du, ashakuwa wako.
Yaani hapo mtu hawezi appreciate mtu in peace yani.
Jamani, wewe.
Mtu king'ara yani.
My African pop star.
Kitu ya kwanza tu mimi ni mtu yani all about good vibes. Nasema kitu venye iko. Na sipendangi vitu negativity. So nikirili
Mapenzi yana negativity mjomba. Kama unampenda unampenda. Kama mlipendana mlipendana.
no, Nadia herself, she's African pop star.
Hiyo sio negative.
Hivyo ndo anajiita. So kama msanii wetu wa Kenya, lazima pia tumpe shove yani. She is our African pop star.
You are actually.
Of course akiwa ours pia ni wangu pia mi niko within the boundaries.
For the records ni kwamba hamkuwahi kabisa kuwa na kitu chochote kati yenu. Japokuwa yashasema.
Okay, hiyo story si huwa sitaki kuirudia kwa sababu naheshimu pia njia zenye Nadia anapiga, pia anaheshimu kazi nafanya, so tunaheshimiana tu kama wasanii.
Bro, umepanic. Umepanic bro. Oh. Na sasa hivi pia wewe mwenyewe uko na
Kuna stage ile tunafika sasa hivi vitu zingine tunaziweka kando.
una
And of which kama kuna kitu tutakuja tutangaze.
labda pia.
Unajua kama mimi kuna kitu na Nadia nitakuja nitangaze, kama ni mwingine nitakuja nitangaze. Pia kama kuna kitu hapo atakuja atangaze. So kwenu wapole.
Anyway,